Bwana, mambo vipi?
Safi mzee wa minyosho, mambo vipi?
Ale, nashukuru Mungu. Uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Ah, mimi nashukuru Mungu niko fresh kabisa. E bwana, leo tupo katika kuzungumzia hizi timu zetu ambazo zinatuwakilisha nchi, vilabu vyetu vinne, ukizungumzia Azamu, ukizungumzia Singida Big Stars na ukizungumzia Young Africans na Simba Sport Club. Hivi vilabu vyote vipo vinatuwakilisha nchi. Tukianza na Simba, wewe ni najua ni shabiki ambao manake wa kugalagala kabisa wa mnyama. Unaionaje timu yako na ikizingatia tayari ushampasua mtu goli 3 huko?
Kwa timu yangu mimi sina wasiwasi nayo kwa sababu tayari mguu mmoja tushautanguliza mbele. Kwa hivyo basi yani siku ya Jumapili tunaenda kumalizia ratiba tu kwamba tusubiri yani kuchezeshwa draw ya makundi, tuendelee na hatua inayofuata.
Unamzungumziaje Pila Matatu? Pila Matatu, umelielewa shabiki wewe wa Simba Pila Matatu?
Pila Matatu ni kocha ambaye yani kwanza ana sifa zake, unaona. Kwanza ni kocha ambaye amekuja kuibadilisha Simba kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaona. Kwa sababu we mwenyewe ulikuwa shahidi wa mechi iliyoisha, mpira ambao Simba alicheza ni tofauti na mpira ambao wa kipindi cha nyuma, kipindi cha Fadlu, unaona.
Kwa hiyo unataka uniambie Fadlu kama alikuwa anawachelewesha chelewesha hivi.
Kidogo unajua kama ulikuwa sehemu fulani ukawa haupati vitu fulani, alafu baada ya kwenda sehemu fulani ukaanza kupata vitu fulani, lazima utajua kwamba tu kwa yale mazingira ambayo ulikuwepo enzi zile, ulikuwa kama ulikuwa unaona kuna vitu ambavyo ulikuwa hauvipati kwa wakati, unaona.
Unazungumziaje mchezo wenyewe kwa ujumla siku ya Jumapili kati ya hao Nsingizini Football Club na Simba Sport Club Benjamin Mkapa?
Mchezo utakuwa ni mchezo mzuri, tunamshukuru Mungu tu watu watulinde, tuamke hiyo siku ya Jumapili tuende tukaisupport timu yetu. Kwa na furaha, tunafurahi sana kwa stage ambayo tumefikia wana Simba. Kwa tunayo furaha kubwa sana ya kwenda kuisupport timu yetu uwanjani kwa Lupaso. Kwa mashabiki wote wa Simba tunaomba tukate tiketi mapema, uwanja ujae kwa Lupaso. Kama mnavyoelewa, kwa Lupaso hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Yeah, ndio slogan.
Una asilimia ngapi za ushindi au kuvuka kwenda hatua ya makundi?
Na asilimia 99.9, kwa maana hiyo tayari.
Yaani ina maana unataka uniambie manake ni pointi moja tu ambayo ndo unamwachia Nsingizini ndo anaweza labda akafanya vizuri.
Yeah, nafasi moja tu kwa sababu magoli matatu, ndugu mwandishi, ni
Lakini kwa uzoefu wangu Simba Sport Club ilishafanyiwa ubaya ubwela hapa hapa Benjamin Mkapa, ikafanyiwa comeback ya kibabe zaidi. Nazungumzia walikuwa Jwaneng Galaxy,
Jwaneng Galaxy.
Wakafanya comeback ya kibabe, na kumbukumbu zangu kama Simba akiwa kule ugenini alishinda goli 2-0. Alafu walivyorudiana hapa kwa Mkapa, jamaa walipindua meza kibabe wakashinda 3-1. Hawa je, hawawezi kushinda goli 4-0 na kufanya manake wao wakasonga mbele, Simba akatupwa nje ya mashindano.
Hiyo ni historia. Ukiongelea vitu vya historia, achana na vitu ambavyo yani Jumapili kwanza wewe haujui ni itakuwa ni siku gani, unaona? Kwa hiyo mpira upe wa heshima yake sikatai, lakini sidhani vitu mambo kama hayo kama yatakuja kutokea kwa sababu sisi wenyewe tunauhitaji kwa hamu huo mpira, unaona?
Lakini mpira tupe heshima yake.
Kwa hiyo kusema kwamba eti kwa Simba hii tulionao uifananishe na Pila Matatu, pila ambalo haijawahi kuonekana toka yani ligi ianze, yani mpira uanzishwe.
Simba Pila Matatu.
Tuna siku ya Jumapili tunaenda kusherehekea. Kwanza itakuwa ni Matatu Day.
Yani tayari umeshaipa jina kabisa, unaipa jina ya Matatu Day.
Jumapili inaitwa hiyo, huo mchezo utakuwa mchezo mnaohusisha kocha Pantev. Kwa hiyo tunamwandalia happy birthday ya kumkaribisha kwa sababu siku ya Simba Day hakuwepo, hakuonja ladha ya Simba Day. Kwa tunataka tumkaribishe kwenye hiyo Matatu Day siku ya Jumapili.
E bwana, sawa, tukiachana na Simba ambao wao tayari wana nafasi kubwa kabisa ya kuikaribia makundi, huku watani zako wao walikuwa wakidondosha alama kule wakifungwa goli 1 kule nchini Malawi. Jumamosi wao ndo wanaanza kutupa karata yao.
Unawazungumziaje? Wana nafasi kweli ya kupenya hao? Ndo mambo yameshaenda halijojo.
Nafasi ipo, nafasi bado ipo, kwa sababu huwezi ukatarajia umzaniaye ndiye kumbe si.
Unaamini moja kwa moja Yanga nao wanaweza wakapindua meza kibabe Benjamin Mkapa?
Uwezekano upo, lakini mimi nawaombea hata mpira tu ishie hivyo, matokeo yaishie hivyo, itakuwa no vizuri zaidi.
Yani unaomba manake Yanga atupwe nje ya mashindano manake.
Apumzike. Sasa wote tukienda kule kwenda kucheza mchezo ya klabu bingwa kule, hapa nyumbani atabaki nani unafikiri?
Yani unaonyesha wewe kuwa manake uzalendo huna ndugu yangu.
Uzalendo upo.
Kwa nini usiseme Singida Big Stars aondoshwe, na kwa nini usiseme Azamu aondoshwe? Kwa nini usiseme Simba mwenyewe aondoshwe? Umesema ni Yanga tu iondoshwe mashindano. Kwa nini? Unaweza ukanipa sababu?
Kwetu sisi kwanza mimi naombea katika sehemu ya klabu bingwa. Hata sisi Simba tunatosha kabisa kwenda kuliwakilisha nchi, lakini kule shirikisho ni watume wale jamaa wawili msudi wakapeperushe bendera ya Tanzania. Huyu jamaa arudi abaki nyumbani ili msudi kulinda heshima, labda anacheza na kina Pamba, kina Prison, wapate nao ni wapate mpinzani kidogo. Kama tunaenda kule nao wamepata mpinzani wa kuwa wanajipigia pasi, wanajifanyaje, wakati wao wanatusubiria tumeenda kufanyaje, kunyanyua bendera.
Kwa hiyo manake wewe unataka manake kimataifa ubaki wewe kama wewe, kwa sababu manake kimataifa wewe unafanya vizuri ndo unamziaki mtani wako.
Najiweza hata kama nikibaki mimi na imani nitaenda kupeperusha bendera vyema kule niendako. Kwa hiyo klabu bingwa nitabaki mimi kule CAF Confederation Cup watabaki huyo Azam na Singida na waombea wafike mbali, lakini huyu jamaa atusubiri hapa tuwe tunaenda kucheza mechi zetu, tunamkuta hapa nyumbani anafanya zile fikizo zake, anasubiri dabi, ndio hivyo tunamwachia. Sisi tunaenda kucheza kule kwenye pira la watu wakuu wazima kule.
Viongozi wa Dar Young African wameamua kuondoa viingilio vyote na wamesema mchezo huu mashabiki wataingia bure. Wewe unalizungumziaje ukiwa kama wewe ni shabiki wa Simba? Unazungumziaje kufanya huu mchezo wewe mashabiki kuingia bure? Unaona ni sawa au sio sawa
Dhahiri shairi, kwanza mashabiki wa Yanga si washabiki ambao sio mashabiki ambao wanaipenda timu yao, kwa sababu kama ni mshabiki ambao unaipenda timu yao hawezi mpaka utoe yani hata yani kama unapenda kitu fulani, hata kama kikiwa na gharama kiasi gani lazima utakigharamia ni kusudi kufanyaje kipata. Unaona, haijalishi wewe ukishaona tu kwamba ile kitu yani ile gari na ina gharama kiasi fulani, mimi siendi. Unaona, viongozi mpaka wafanye vitu, ndio maana wamekaa viongozi wameona ni msudi kuja kupata matokeo mazuri. Cha kwanza tunahitaji nguvu ya nini? Nguvu ya mashabiki uwanjani.
ya mashabiki?
Hawa mashabiki tunawapataje na kule tayari tushavunjwa moyo? Acha tu
Kondo wakatumia njia mbadala manake wawaingize bure.
ndio hivyo, ndio kwa sababu tayari walikuwa washaweka viingilio.
Kwa mashabiki wa Yanga wanapenda mseleleko, wanapenda kuingizwa bure manake ndio kauli hiyo tunaweza tukasema.
So yani sio kuingizwa bure tu. Hata haya makombe wanaokota okota wanapenda vitu vya mseleleko. Unaona? Yaani Yanga wanatamani waga yani unajikuta ile kitu ambacho wanashindania wanatumia gharama kubwa kuliko thamani ya kitu ambacho wanashindania.
Kwa hiyo unataka kuniambia mashabiki wa Yanga sio waendaji wa mpilani, wao ni mashabiki tu wanaipenda timu lakini hawapendi mpira wenyewe jinsi ulivyo, kwa sababu tunaona mara kadhaa kuwa hawajitokezi viwanjani, lakini wakiambiwa bure mpaka mageti wanavunja. Wewe hilo unalizungumziaje?
Kwanza kabisa hao yani nipende kuwaita kwamba hao ni shabiki mandazi. Unaona? Haya washabiki wa Yanga nipende yani kuanzia leo ningependa sana kusikia wanaitwa shabiki mandazi, kwa sababu kama wewe
Unaweza ukasema ni nini maana ya shabiki maandazi?
shabiki mandazi ni shabiki yule ambaye yani hataeleweki, yani yupo yupo tu. Hajui yani ya thamani ya ushabiki, yani hajui thamani ya ushabiki ya kushabikia timu yake. Kama kweli wewe timu yako yani mwangalie Man U anafungwa mechi ngapi? Lakini mashabiki hawakati tamaa. A to Z mashabiki wana support timu yao. Tuangalie sisi. Hivi tunafungwa na kule Nkana tunapigwa 5. Natoka huko unaenda AS Vita unapigwa 5, TP Mazembe tunapigwa 5. Lakini hatukukata tamaa, tulikuja kujaza Lupaso. Mtajeni mchezo gani ambao Simba tulishagawahi kutolewa kiingilio tukaingilia bure?
Unawaambia nini?
Hakuna.
Tumefungwa goli 5, lakini bado tuna ile imani. Japokuwa
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga ninachowaambia wajifunze kwa kwetu sisi mashabiki wa Simba.
Wanajifunza kitu gani kutoka kwenu nyinyi mashabiki wa Simba?
Kwanza kabisa ni kuipenda timu yao. Cha kwanza sana.
Mashabiki wa Simba wanapenda timu yao kuliko kitu chochote.
Sana sana, na asilimia kubwa, ndio maana tukapewa ile tuzo ya ushabiki bora.
Haijaja kwa bahati mbaya.
Kwa bahati haikuja kwa bahati mbaya.
Basi mimi ndugu yangu nikutakie siku njema na majukumu mema. Tukutane hiyo Jumapili pale Lupaso na Jumamosi Benjamin Mkapa kwa kuiangalia gemu ya Yanga, na baadaye kesho yake tunaenda kuangalia mnyama na timu zinginezo kama Azamu na Singida Big Stars.
Mwana Simba popote alipo, napenda kuwaambia kwamba Simba ni
Nguvu moja.
nguvu moja.
Unawaambia nini mashabiki mwisho mwisho kabisa, tumalizie malizie hapo kipande kidogo. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huo ambao?
Mashabiki wa Simba mimi ninachowasisitiza tutokee kwenda kujaza Ulupaso kuko, itakuwa ni very surprise sana. Very surprise sana kwa mwalimu wetu Pantev. Itakuwa ni surprise kubwa sana siku ya Jumapili.
Basi asante, nikushukuru sana.
Shukrani sana.